Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Mheshimiwa Halima Mdee, nilikuona swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kufuatia ugunduzi wa gesi, serikali ya CCM iliwahakikishia Watanzania na wana Mtwara kwamba maisha yetu kwa kiwango kikubwa yatabadilika. Na ikumbuke kwamba bomba la gesi lilijengwa kwa mkopo usiopungua trilioni 1.5 kwenda trilioni 2. Tunapozungumza na kwa taarifa za serikali inaonyesha kwamba tunatumia 5% tu ya gesi katika bomba husika. Sasa mimi nitaka tu serikali ituambie, deni la taifa linakuwa, tulikopa tukajenga bomba tukajua kwamba tunapata suluhu. Sasa hivi tunatumia bomba 5%. Nini kimetokea hapo katikati kilikopelekea kushindwa kutumika 95% nyingine? Tunaambia tena kuna mpango wa Stiegler's Gorge huo huo wa kuzalisha umeme. Sasa mtuambie bomba la gesi limekwamia wapi katika uzalishaji wa umeme na hii Stiegler's Gorge inaanzia wapi, ili kama taifa tu tuna taarifa, maana tunaona tunapelekwa pelekwa.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Nishati, Mheshimiwa Subira Mgalu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa la kujibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Spika, serikali ilitekeleza mradi mkubwa huu wa ujenzi wa bomba la gesi la mkoa Mtwara, na kama alivyoeleza kwenye swali lake, kwa sasa matumizi ya bomba ya kusafirisha gesi kutumia bomba hili kwa mwaka huu unaoendelea imefika lita za ujazo milioni 175 kutoka milioni 145 za mwaka 2016-17. Ni wazi ongezeko hili linatokana na mahitaji makubwa, na naomba nimthibitishie, tulipokuwa tunajenga bomba hili na ahadi tulizotoa kwa wanamtwara, ahadi zile ni sahihi, kwa sababu kuna miradi mbalimbali ambayo inaendelea. Kwa mfano Mtwara peke yake tunajenga mradi wa kuzalisha umeme wa megawati 300 wa kutumia gesi asilia ya mkoa Mtwara. Lakini sambamba na hilo, pia kuna mpango wa kujenga mradi wa kuzalisha umeme wa kutumia gesi asilia Somanga Fungu wa kutumia kwa kuzalisha megawati 30 kwa kutumia gesi hiyo hiyo. Lakini nchi yoyote lazima izalishe umeme kwa vyanzo mbalimbali. Huwezi kutumia gesi asilia peke yake ukatosheleza mahitaji ya nchi nzima, na ndiyo maana tunazalisha umeme kwa kutumia maji, tunazalisha umeme kwa kutumia gesi, na sasa hivi zaidi ya 50% ya megawati zinazozalishwa zinatumia gesi. Kwa hiyo ni wazi kwamba gesi ambayo iligundulika mkoa Mtwara imeleta tija katika uzalishaji wa umeme, lakini kama tunavyofahamu umuhimu wa kuzalisha umeme kutumia vyanzo vingine, serikali imetafakari, kwa sababu lengo la serikali ni kuzalisha umeme wa bei nafuu na kumfikia mtumiaji kwa bei nafuu, na ndio maana imekuja na mradi wa Stiegler's Gorge utazalisha megawati 2100. Lakini nimepata kusema ndani ya bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kwamba uzalishaji wa umeme kwa kutumia maji ni una nafuu zaidi, unatumia shilingi 36 ukilinganisha na gesi ambayo ni shilingi 147. Kwa nchi inayotarajiwa kujenga viwanda nchi nzima na kazi inayoendelea, lazima tuzalishe umeme kwa wingi, na kwa kuwa lengo letu la serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni kuzalisha megawati 5000, mradi wa Stiegler's Gorge ndio wakati wake mwafaka. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana. Asante sana kwa majibu ya uhakika. Haya ndiyo majibu tunataka toka serikalini namna hii. Tunaendelea na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, maana Halima amejibiwa mpaka yeye mwenyewe kakubali.
Nadani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, Walisema wa zamani.